Okay. Okay, naomba tukusanyike. Kuna mazungumzo nataka niongee. Jamani, tunapoenda ni mbali. Nahitaji ushirikiano wenu. Nahitaji tupendane kama huko tulivyotoka awali. So, mwenzako akipata tatizo, naomba ujitahidi kumsaidia, maana kama tulivyokuja ndivyo napaswa turudi hivyo hivyo. Sihitaji kuona labda mmoja amepata tatizo afu mwingine akawa amemwacha. Sawa?
Kama alivyosema madam, muda umefika, tujiandae kwa ajili ya kwenda sehemu ambayo tungetakiwa tufike kuanzia sasa, lakini kwa sababu tumepumzika sio mbaya. Na wasionijua mimi ni Assistant Juno, yani jina langu mwenyewe linaitwa Mjuni Paul.
Ah, tunakujua bwana, wewe si Mjuni.
Ah, kwa hiyo ni shobo zangu kujitambulisha.
Shobo zako.
Okay, sawa. Hiyo ndio jina langu basi hivyo hivyo tu, yani tujiandae tuondoke.
Okay, Mjuni, tarehe 1 mwezi wa 9 leo ni birthday yako, sio?
Ya, na birthday yangu leo.
Jamani, can you celebrate for Mjuni Paul? Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Mjuni. Happy birthday to you.
Ah guys, mbona silence sana? Eti birthday hakuna keki, hakuna zawadi eti.
Peter, usijali. Keki baba kwenye begi. Hebu niletee hilo begi.
Wow, kumbe mmejipanga.
Ah, fungua basi.
Vipi sasa mama?
Wewe Mjuni. Unajua ndio chanzo cha kila kitu wewe.
Wewe vipi sasa? Mbona sukuma?
Unajua ndio chanzo cha kila kitu wewe. Umetuleta huko mpaka sasa unajua wenzetu wazidi kupotea. Yaani unajua kila kitu kuhusu msitu ujue.
Sikia. Oya. Mimi sijui kitu chochote kinachoendelea kwenye huu msitu. Kama mlinichangua Assistant Juno, nimewapeleka salama. Na tulipofika ilikuwa bado kidogo tufike eneo sahihi. Sasa wewe unavyoniletea maswala sijui mimi ndio chanzo cha mtoto kufariki, sio mimi sikuelewi, unaniconfuse akili yangu hapa yenyewe. Yaani sielewi chochote kile.
Kwa tunatokaje sasa? Cheko wapi mpaka sasa hivi? Hamna, wewe unajua. Wewe unajua. Wewe tumesababisha hapa, wewe tumesababisha.
Wasikia HK. Usitoe lawama. Mimi sielewi kitu. Alafu unapozidi kunipanikia mwanangu na kuniharibu. Cha msingi mtafute njia tunatokaje kwenye msitu. Sio kubayukiana kama hivyo.
Sasa njia iko wapi? Mtoto anatembea njia tuione njia iko wapi?
Sasa tunapanikiana vipi mwanangu? Sasa mimi najua nini kuhusu msitu? Cha kufanya hapa, cha kufanya cha muhimu. Tufanye mpango tujue tunatokaje kwenye huu msitu na sio mengine.
Ah, hebu tulia kwanza bwana. Hebu acha ukorofi bwana. Hapa tumekutana tu discuss mambo ya maana. Kwa nini jambo limetokea? Kwa nini unalalamikia MJ? Kwa nini ndo kapanga pale? Hebu acha kauli zako bwana. Umesikia wewe? Hapa tujadili tunatokaje. Sio tunalalamikiana hapa bwana.
Hivi HK una akili wewe? Eh? Mbona kila siku bado kugombana na Mjuni? Eh? Ndio maana una akili na sasa unafeli wewe.
Wewe tena sina akili, wewe mimi sina akili wewe.
Uko unapoenda sipo sahihi kwako. Nitakuumiza, nitakupasua. Achana na huyo binti. Na nichenge hapa.
Bali mimi najikataa zangu vyangu.
Ondoka ndio. Ondoka.
Ila MJ. Sofia kwa wapi?
Sasa hapa inawezekana tumetengana wakati wa kukimbia.
Inabidi nimtafute.
Sasa uone ni hatari kuondoka wewe peke yako. Si bora tungeondoka wote.
Inabidi nifanye hivyo. Sasa wewe elekea mbele huko. Waangalie walikuwepo mbele uwasaidie. Ngoja mimi nirudi nyuma niwatafute wengine pamoja na Sofia.
Hilo wazo ni nzuri. Sio mbaya. Basi wewe nenda kamtafute mwenzako na sisi twende huku tukatafute wengine. Tupatane kwa pamoja, imani tujue tunatokaje kwenye huu msitu. Mungu awe pamoja nawe.
Poa basi kaka.
Asante.
Ujue mwalimu, ujue vita serious anapigana duniani. Alafu vita ya kilevi anapigana Jackie Chan. Sasa hapa mwenyewe naona nilivyokuja sasa kinyonge kiivo. Ujue nimebazana humu. Shelewa. Umeona hizi hapa hizi? Hapa nimebeba vitu hivi, umeona hivi? Hiki chenyewe kabisa hiki. Kwa hiyo mwalimu, tupige tupate starter.
Wewe huyu unamuelewa?
Unaelewa wapi na wanapiga makelele tu hapa?
Yaani bado anaongea vitu vya msingi, anaongelea habari ya pombe. Hivyo kwa akili yako ya pombe inaweza kumuua jini.
Inakupa ujasiri ya kuishi popote. Wewe mwenyewe hata Jackie Chan.
Akunywa pombe yako afa kubaki uone.
Anibaki?
Eh.
Ataona sasa ngoja nikisha kunywa pombe na kupona tisha. Hii hapa chochote kile. Yule jini si choko tu yule. Boya tu yule.
Baba amekimbia.
Ndio sijapiga vitu vyangu. Ngoja sasa hivi nipige hapo nione.
Ovyo unanichanganya.
Alafu sikia, wewe mwanaume na wewe mwalimu wetu. Sisi hapa tupoka hapa tunaona kama tunapigishana makelele tu. Tufanye mpango ticha tupate kuondoka au vipi?
Sasa Sophie mwanangu, mimi na mambo ya walimu na mizimu hapa.
Wewe mimi ndo maana nikamwambia njia ni hapa hii, ukipata hii hapa tunapita.
Njia ya wapi hiyo? Ndugu yangu, njia ya wapi hiyo?
Wewe hii tunywe kwanza. Atoboi.
Mimi nikajua umefika hadi chuo mwanangu na akili, eh? Kumbe kilaza sio alikuvukisha kwenye matokeo.
Hizi umeona hii inanipa confidence popote naishi. Sasa kama nyewe mmekataa, mimi ngoja niondoke, mtajua na wenyewe.
Sawa, nenda baba. Sasa ticha, hapa sisi tunafanyaje sasa?
Kufanya nini? Anaondoka.
Ah, wewe tumfuate.
Allah! Allah! Allah!
Zai. Vipi? Wenzako wako wapi?
Sijui.
Vipi, mbona upo katika hali hiyo? Kuna shida gani?
Kuna kiumbe kinapita hapo kinanisumbua sumbua. Kinanitokea tokea mara huku mara huku. Bora hata kingekuwa kinaua kama wale kama yule wa kule au yananitisha tu.
Ina maana unataka kuniambia kuna kiumbe chengine cha ajabu eneo hili?
Ndio. Tena mtoto.
Ishakuwa tatizo kubwa hili. Sawa, usijali, upo na mimi, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa Zai? Kila kitu kitakuwa sawa. Are you okay?
Mtindo. Mtindo. Yule pale.
Oh.
Mtindo, mimi naogopa.
Usiogope.
Usiogope.
Usijali, mimi nipo. Kila kitu kitakuwa sawa, sawa.
Mambo.
Wewe mtoto, umefikaje hapa polini peke yako? Na unafanya nini hapa?
Wewe nikataa mwanzo, ngoja niwakatae tu, mimi ngoja niondoke. Utajua wenyewe. Na mkojo hivyo ni bana hapa.
Madam. Madam. Madam.
Tumelala hapa msituni. Vipi Modric yuko wapi? Mbona tulilala naye?
Ni mwenye Modric hapa nilivyoamka hata sijamuona. Sijui kaelekea wapi hata sielewi.
Ee Mungu wangu. Tushaingia mkenge. Hii safari ilikuwa nzito toka tunatoka. Mungu tu atusaidie katika hili. Tunafanyaje basi? Twende tukamtafute.
Tuondoke tu tukatafute na wenzetu pia tu ili tupate kukutana nao.
Twende. Modric! Modric! Modric!
Mbona nyingine wako sorry bwana, bahati mbaya tu.
Stay humble.